Story na huyo msichana, mimi ni mwalimu wake tu, hatukuwa in a relationship naye hata kidogo. Especially kwanza mama huyo msichana ndio mtu inafaa nikatie.
Ni watu wajinga.
Huyo msichana hata sasa namuulizia nini?
Sasa si ulitaka basi kukula kuku na kifaranga?
Hapana, heri ni kule mama yake.
Eh.
Anajua baba ya mtoto.
Okay. Na ndio maana huyo anajua baba ya mtoto ni nani.
Pengine hata wawili si wangu.
Si anajua sasa ni wewe. Si ume...
Na mbona aanze na mtu mwingine na afike mahali?
Ama ni juu pia yeye alikuwanga anakuja home. Ama ni juu ile time nilipatanga na wewe kwa nyumba.
Ulipata wapi?
Ni juu ile siku nilikupatanga naye kwa nyumba ndio maana uko.
Ulimpata wapi? Nakwambia nitakugonga wewe. Ulimpata wapi? Kwenda huko sitaki ujinga yenyu.
Wacha aseme ukweli.
Eh, ni ukweli.
Hebu sema wewe.
Hadi hiyo siku ingine ilikuwa 5 asubuhi.
Alafu kukakuwaje
Nikienda kwa hivyo washroom nikapatana na ticha akitoka mam, na akarudi akaingia bed.
Akitoka kwa bar.
Hey guys, manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Tumeappreciate, tumesema asanti na mama ameweza kukubali kuongea na mtoto wake hapa, waongeleshana as a daughter and a mother. Tuone kama kutakuwa na ile kitu inaitwanga kuelewana, na kama kutakuwa na ile kitu ya kuelewana, wao wenyewe ndo wanajua venye wataelewana, lakini mama amekataa sana kusamehe mtoto wake, lakini amesema tu atakubali kumsikiza, kumwongelesha kwa sababu ya heshima zetu. Na mimi sitaki kuongea sana, I will take this time to give the if Shilar the chance with her mother, wao wenyewe waweze kuongeleshana, nione kama wataelewana ni sawa, wasipo pia ni sawa, lakini mi kwenye venye nafikiria there's something in between yenye sisi hatujui. Karibuni, asante. Nipelekee mimi nitoke. Si hata the time now kuongea na mama. Ulikuwa unataka kuongea naye ndio huyu. Ji explain kila kitu kwa mama yako.
Mom, nataka first of all unisamehe.
Ah.
Mam, oye, mam, najua maybe siko worth. Najua nimefanya mistakes but mom, like enyewe. Mom, hii ni kitu tume dig up kutoka mtoto akiwa mdogo. Sasa hizi mom, unafikiria nitaleaje mtoto wangu? Ulimchukua ukaenda naye, mimi sijui anakula nini saa hizi.
Ehe, wewe ndio umekuwa ukimlisha hiyo miaka yote, hiyo time yote. Wewe ndio ulikuwa na yeye?
Sikuwa naye mam, lakini nilikuwa karibu na yeye.
Eh. Ulikuwa karibu na yeye saa ngapi?
Si nilikuwa karibu.
Ukitoka the whole day yuko kwa nyumba, unarudi jioni, si ndio? Huyo mtoto hujui ameshinda aje, hujui amepewa nini, hata nguo zenyewe hujui zinafuliwangu aje.
Mam, si nilikuwa najua uko na yeye.
Unajua kumule, ulikuwa unajua uko na yeye. Eh. Sasa hii ndio venye ulikuwa unaenda kumpeleka huko kwa vichaka ndio ulikuwa unajua ni wako. Si ndio?
Mama ni mtoto wangu after all.
Na mtoto wako kumzaa, lakini kumlea ni wangu.
Lakini mam, at least
Ukafanya hadi nikaitwa shosho nikitoshana hivi.
mam, sasa ulifanya hivyo.
Nikakusamea na nilifanya na wewe lini?
Mam, lakini mam, nisikize. Mam, ilikuwa mistake tu mam, please. Mam, ilikuwa mistake.
Hebu simama, wacha nikwambie hakuna venye mimi nitakusikiza. Unajua mimi nilifukuzwa kwetu juu yako na nikakulea na hizo shida zote.
Mam, ilikuwa mistake. Najua mam.
Alafu mbona ni give in sahi?
Najua. Mam, si umekuwa na mimi kutoka day one.
Aya, sahi uko 19. Si you are 19 years old. Si ndio? Si uko almost kuchukua ID. Si ulisha apply?
Mam, lakini mam, sasa nitaenda wapi?
Hey, my dear, now you are a grown up.
Mam, nitaenda kukaa na nani mam?
If at all you have the uko na guts za kwenda, unaenda kukaa na teacher, you do all the stuff, unanidanganya.
Sijai kaa na teacher. Mam, sijai kaa na teacher.
Eh, mtoto ni wa Manu.
Mam, ni kudanganya for your own safety.
Eh?
Mam, huoni hivyo.
My own safety, which safety?
Mam alikuwa amesema hata ni mam mwenye, mam please.
Ah, hebu kwanza mimi usinipigie magoti, mimi si Mungu. Sit here.
Mam,
Keti hapa, kaa hapa. Taki ujinga. Keti hapa. Haraka sana. Usiambie mambo ya msamaha juu mimi hakuna mahali na kusamehea mimi. Hii nataka unataka usikie venye kuko nje kuko. Ujue yenye shida yenye mtu anapitianga ndio ufike venye ulifika hivi. Si ndio? Si kuna siku niliona ukinijibisha kwa nyumba. Si ndio? Umeona umefika.
Mama iko intentional.
Uko na kiuno, wewe ni mrembo, si ndio?
Mama,
Unachekesha uko na wanaume wanakuona wewe ni msupu kushinda mama yako, si ndio? Wanaona wewe ndio mambo yote. Eti huo. Ewe ona ni ukinyĩte rĩu ĩ. Ona gaka gatumia rĩ reke gatinda gagĩikia kanua, si ndio?
Mama iko intentional.
Alafu unataka nikusamehe saa hii?
Mam, mimi nataka kurudi. Mama, unafikiria nakaa na nani?
Mimi sitaki kujua unakaa na nani.
Mama, unafikiria nakaaje saa hizi?
Wacha nikwambie, every action has consequences.
Mam, na nimelearn.
Whether good or bad.
Mam, nisha learn.
Umelearn kivipi? Na bado, my dear, bado.
Mom, I've been away from you and from my child for quite some time saa hizi. Mam, imagine nakuwa traumatized.
Wewe kuwa traumatized.
Mam, please. Mam, yetu.
Usinipigie magoti tafadhali. Nitakuweka kofi uruke huko.
Mam,
Ndũgatise. Na utige kũnganyanganya mũkĩirĩtu gĩkĩ we. Utige kũnganyanganya we. Ai ai. Unasikia?
mam, sasa nitafanya. Mam, siwezi kuendelea kuwa burden kwa Sara na kana na pia ako na watu wake wa kulisha. Mam,
Haya, ma Sara.
Walikuwa pamoja mkinidanganya hii kisanga yote. Si mko pamoja?
Mama, ilikuwa for your own safety, for my own safety, for my kids' safety.
What safety? Safety gani?
Mom, basi alikuwa amenithreaten.
Safety gani? Ati mbona hukuniambia?
Mam, ningekuambia sasa alafu.
Mbona hukuniambia?
Mam, okay, mam nisamehe ndio maana sikukuambia.
Ati sasa alafu sahii pasi mwenyewe ako wapi?
Mam nisamehe.
Sahii pasi ako wapi?
Mam nisamehe.
Sahii pasi ako wapi?
Mimi
Si ako jela? Aha. Nini singefanya hiyo time? Nini singefanya?
Mam, si hiyo time nilikuwa bado mdogo.
Nini singefanya kama ungeniambia ukweli?
I was a year younger, mom, hiyo time.
You think hii nini yote ingekuwa imefika hapa? Imagine, you can imagine. Eh? Alafu unaona tu pasi tu, unamuonanga tu, unajua tu ni he lives around and you still mess around with him. Mbona?
Mama aliniambia haishi huku hivi around.
Alikuwa kwani hujai muona? Wewe thiĩ nako, wacha kujifanya ng'ombe. Unajua ng'ombe ukamwona.
Mama aliniambianga ati anaishi mbali, ati anapitianga hapo akitoka shule.
Ehe, anapitianga anapitia njia gani?
Mama, lakini sunisikize.
Mimi sikusikizi.
Mama, nisikize uishi.
Wewe, unajua unaona ni kama you see like I'm bluffing. Do you know I like smiling a lot? And you think I'm always joking.
Mama, mom, sijiona ukiwa umenizamia hivi. Mom, mom, please.
Unajua hivyo?
Mama, Mom, sitairudia, I promise.
Ukijua venye nasikia hapa ndani. Unajua venye nasikia hapa?
Mom, I swear with my kids sitairudia. Mom, I swear with your life.
Eh? Don't swear.
Mom, sitairudia.
Don't swear with me. Me, I'm so done.
Mom, nikupige basi magoti.
Aki mimi nataka hapana, keti hapo. Mimi nataka uende huko nje. You face life.
Mom, siendi anywhere.
I don't know where you start.
Mom, Mom, sitaenda anywhere.
I don't know where you end.
Mom, nataka na wewe, mom, nataka niende.
Mimi sikai na wewe, si wewe ni msichana mkubwa.
Mimi si mkubwa, mom.
No. It's like hiyo time yote I have put up with you so much. Nime put up na wewe sana sana sana.
Mom,
Sana sana.
Mom, mbona uko so tough on me na pasi?
No.
Ama ni juu pia yeye alikuwanga anakuja home? Ama ni juu ile time nilipatanga na wewe kwa nyumba?
Ulipata wapi?
Ni juu ile siku nilikupatanga naye kwa nyumba ndio maana uko.
Ulimpata wapi? Nakwambia nitakugonga wewe, ulimpata wapi?
Ama ni juu pia yeye alikuwanga anakuja home? Ama ni juu ile time nilipatanga na wewe kwa nyumba?
Ulipata wapi?
Ni juu ile siku nilikupatanga naye kwa nyumba ndio maana uko.
Ulimpata wapi? Nakwambia nitakugonga wewe, ulimpata wapi?
Na nikataza nisiseme.
Ulimpata na nani?
Mimi nitasema sasa unakataa kunisamea.
Fika kwenda huko.
Ati ulimpata wapi? Ati ulipata mwalimu kwa nyumba? Ni siku gani ulipata mwalimu kwa nyumba?
Ulimpata wapi wewe?
Ameangusha, amekutoa mic. Eh? Ati alikupata kwa nyumba, mic iko wapi? Eh?
Nilimpata kwa nyumba siku ingine.
Nimeenda hii side.
Ulimpataka kwa nyumba siku nyingine? Eh? Ulipataka kwa nyumba siku nyingine?
Eh.
Akifanya nini?
Wakati kulikuwanga jioni. Kulikuwanga jioni ya wakati nikiwa nimetoka shule. Alafu tena nikienda wakati nimetokea shule, nikienda kuingia kwa nyumba, mama akaniambia ngoja hapo hivyo nje kidogo kuna vitu na sort out.
Ukapata mwalimu kwa nyumba.
Eh, ilikuwa around 6:30 huko hivyo after ilikuwa jioni.
Ilikuwa saa ngapi? Jioni ama asubuhi? Ukapata mwalimu kwa nyumba haukukua?
Hiyo wakati cha kwanga amekuja shule.
Mama, ni ukweli?
Ukweli gani? Ulimpata? Wachana na hiki kisichana kinadanganya.
Mwalimu alikuwa anafanya nini?
Yo, mi sijui alikuwa anatoka bafu na ukaniambianga ati nikae kwa
Wanadanganya wewe. Eh, kwenda huko sitaki ujinga yenyu.
Wacha aseme ukweli.
ni
Hebu sema wewe.
Alafu alafu kukakuwaje eh?
ukweli. Hadi hiyo siku ingine ilikuwa 5 asubuhi. Nikienda kwa hivyo washroom nikapatana na ticha akitoka mam, na akarudi akaingia bedroom.
Akitoka kwa bafu.
Kwani unadanganya?
Eh,
Akiingia mama, wacha sikiza.
Unadanganya kwa nini wewe? Ni wewe kwenda huko unakuja kunishika kama
Shida yako ni gani wewe?
Ni ukweli.
Juu mtoto anaongea ukweli unaleta shida zako hapa.
Another thing chenye ilikuwa inafanya na cover up kwa teacher sababu nilikuwa najua maybe wanakuanga na mom na sikuwa nataka kuwa destroy.
Oh, na wewe ukaamua uende ukafanya hivyo, si ndio?
It was one of the reasons I tried to cover it up because I care for you, lakini huku unaona hiyo yote. Wewe hata hutaki kuniona karibu na wewe.
Mama, si unaona? Ndio teacher anakuwa na exist hapa ati. Mama, sema ukweli.
Wewe na yeye kwenda huko hata ujue cha aongee,
Sema ukweli.
Ni ukweli,
unaongea unaongea hapo unaongea
Okay, sawa,
hiyo ndio
nini?
ongea.
ukweli yenye iko.
Ongea ukweli yako.
Unaongea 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 kama
Ongea ukweli.
Hadi si kuna wakati anakuja kwa nyumba anakaa na vest na short.
nani? Wewe.
Si ni ukweli anakujanga anakaa kwa
Hebu ifunge hii bakuli wewe. Unaongea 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 nini?
anakuja anakaa na vest kwa nyumba the whole time.
Anakaa na kwa vest kwa nini?
Nikiuliza unasema ni rafiki yako.
Oh, wewe huko unamjua hiyo? Nikisema ni rafiki yangu.
Si ndio maana nilikuwa try ku cover up, ningekwambia ni baba mtoto.
Unajua uko na mdomo mingi sana wewe. Unajua mdomo yangu pere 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 kumwachilia tu.
Ningekwambia ni baba. Unanipiga juu nakwambia ukweli.
Ukweli gani?
Si ni ukweli sasa kwa nakujanga nakaa na wewe hapo hivyo mnashinda na hadi anaenda analala bedroom yako.
Anakaa na nani? Bedroom yangu wacha unajua kwa nini unaongea uongo msichana?
Alikuwa analala hadi kwa bedroom yako na unajua ni ukweli.
Oh, sasa unataka tufanane na wewe, si ndio?
Hapana mama.
Unataka tufanane?
Na wewe unataka mshare, si ndio?
Hapana.
Wewe sasa na wewe unajua unakujia wapi? Unajua unanikera. Si uende huko niongee na msichana wangu.
Mama, wewe wacha. Unataka mshare mtoto.
Unajua watu unabo unaingizia hapa, unaingilia nini hapa?
Sasa naboa acha kwa sababu na
Hivyo ndio mnaenda kuongea venye alikuja kulilia mkae kwake, mkae kwako.
alikuja akanililia saa ngapi?
Eh, ndio msaidie.
Sababu si ulinifukuza ukataka niende wapi?
Ndio mnaona mniganga, si ndio mniganga, si ndio?
Ulinifukuza ulikuwa unataka niende wapi? Ulinifukuza ulikuwa unataka niende?
Na hata ukuji na sitaki kukuona, sitaki kukuona kwangu.
Uko mama, unataka niende wapi? Ndio ukae na pasi.
Mimi sijui enda kwa Kipuyu. Mimi hata nimesahau jina yake, enda kwake.
Sikiza mama, Wewe mama, ndo nimekuwa nasema hapa tu vizuri. Huyu mama hii macho yake. Mnaona hii macho ya huyu mama venye inaangalia? Hii macho,
Wacha kuniita mama sana wewe, kwenda hii.
hii macho iko na mapenzi mapenzi. Teacher hawezi kuwa anadanganya. So teacher hizo chapati si ati alinunua za hata mimi najiuliza, utafurahishaje mwanamke kama haujui utachofya chofya?
Ukweli.
How?
Ukweli kabisa.
Ya kweli kabisa.
Mimi siwezi kufurahisha kama najua ati nikupate tu kwa barabara niseme nakubaia chapati.
Sasa umefurahia hana pa kuenda. Akuji kwangu, simtaki.
Mom, naenda na wewe.
Huyo sijui ni nani mwalimu wake ako ndani. Sasa wewe ndio umebaki, enda kwako.
Mom, naenda na wewe.
So wewe mwalimu ni wako, si ndio?
Unaonekana unajua nani?
Mwalimu ni wako.
Nenda.
Mwalimu si wangu na hata haikuwa wangu.
Wewe umepata mwalimu kwa nyumba mara kadhaa.
Si mara moja ama mbili.
Mpaka saa 11 asubuhi akiwa ametoa nguo.
Eh, na mimi sijui alikuwa amelala, mimi sijui aliingia saa ngapi sababu mimi naenda kulala around saa 3.
Aki, unajua wenda kuumiza wewe.
Mom, si naongea ukweli.
Wenda kuumiza wewe. Unajua na kugonga vibaya wewe.
Mom, naongea ukweli.
Sasa unataka makosa iendelee ikiwa mingi, si ndio? Sasa nitaenda kukubalisha kwa hebu kwanza hizo nguo zote.
Mom, kuongea ukweli ni
Madhi dathi sisina sio.
Mom, sasa una
Si ah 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 ah. You are being too much. Nazichoma na nisiai kuona kwangu.
Mom, kuongea ukweli.
Na huo mtoto mdogo hata usiai mkujia.
Mama, hapana, naenda na mtoto wangu nitamchukua hata kama sitakuwa na papa.
Magairuka na mugire. Oh, unanionyesha venye uko na kifua, si ndio? Nataka tupimane,
Hapana.
Wacha kupiga mtoto,
tupimane, tupimane,
Hapana, mama, hapana.
rudi hapa.
tupimane. Ah, wewe naona nishikaje wewe?
Wacha kupiga mtoto sababu anasema ukweli. Wewe sikiza.
Naona nishikaje? Unani manhandle wewe?
Wacha sikiza, si tunakumani.
Hebu achana mimi.
Wacha kupiga mtoto sababu anasema ukweli.
Unanishika aje?
Wewe hata hii story za kusema ameenda kwa polisi, hata maybe anaweza kuwa hajaenda.
Labda hakuenda.
Unajua aje?
Maybe hajaenda kwa polisi huyu.
Na hili unataka kusema aliokota?
Nani alikuwa amemweka? Si mimi ndo nilikuwa nimemweka.
Ulikuwa umetoa wapi? Unashinda hapa mkia.
Huyu mama shida yake ni gani yeye?
Mnaongea nini? Shida yake nani? Si mnataka kuanzisha? Wacha katambe. Mnataka kunionyesha nini nyi wawili? Mnataka kunionyesha?
So mimi na nani?
Ah, mnataka kunionyesha. Wewe unataka kuongea nini saa hii?
Mimi na nani? Mimi na nani tunakuonyesha?
Eh?
Mama, ndo nipatie mtoto wangu basi.
Hiyo mlienda mkaongea usiku venye mtakuja kuplan, si ndio?
Usiku na nani?
Mkileta hizi vituko zenyu hapa, si ndio?
Usiku na nani mama?
Usilala kwake?
Sikulala kwake.
Madha ni nini wewe?
Huyu mama shida ni gani?
Hebu mwachane na mimi, mwachane na mimi kabisa.
Sikulala kwake.
Ulimbona akilala kwangu?
Mwachane na mimi.
Mama, nilala kwa Sara, nimekuwa kwa Sara since the day you left me huko nje.
Ah, Sara, na unataka nikuamini ukiongea hii machafu yote unaongea hapa.
Si upigie simu kwani una simu mam?
Jaribu kuinizito kitu ya kusema alilala kwangu, mimi nitakosana na wewe vibaya sana.
Kwani
Mimi wewe unanijua wewe. Usinione hivi hivi, mimi nitakubeba niende na wewe na nikupeleka hadi kwangu unionyeshe kama alilala huko.
kama alilala kwako, si alilala, usilala kwake? Haya, na mimi unataka
Hapana.
Sibembelezani na wewe.
niitikie kenye unasema?
Lakini mam, si ni ukweli.
Nitakupeleka mbio mbio hapa.
Mimi mama ni ukweli.
Tukienda kwa nyumba tutapata vest za pasi na changa huko.
Viatu za teacher ziko huko.
Viatu na mavest.
Aya, tuende tuangalie kama kuna viatu huko na vest.
Uko sure utapata?
Twende.
Ziko.
Twende.
Wewe acha kunishikashika hapa wewe.
Twende tuangalie kama mtoto anasema ukweli.
Unanishikashika hapa aje?
That is why anakataa mtoto asikanyage huko.
Unanishikashika hapa na acha kunipoint point hapa. Unanishikashika hapa aje?
Ziko.
Hebu leta simu yako tukusanitize.
Na nakupea, sikupatii simu.
Yafaa tukusanitize wewe.
Sikupatii, hata sina simu. Sikupatii.
Huyu.
Huyu
Wewe
Sikupatii simu.
tutampata.
yafaa tusanitize hiyo simu yako.
Tutampata.
Tuangalie mienendo zako na teacher wewe.
Sikupatii. Sikupatii simu. Sikupatii simu.
Mam, si kuna dini specs zake spares zinakuanga kwetu.
Wewe ni aki, wewe utafunga hiyo mdomo. Utafunga hiyo bakuli wewe.
Specs zinafanya nini kwa nyumba?
Specs zake zinakuanga kwa nyumba.
Uliziona wapi?
Na ulisema
Uliziona wapi? Unajuaje ni zake?
Uliziona wapi wewe?
Alinimuuliza hizi nazo zi specs ni za nani?
Sitting ama bedroom ya mam?
Bedroom yake.
Tule tudogo tu tumoja twenye amekuwa na
Anakuanga na ako na spare, akasema ati ni bibi yake alikuwa amezileta.
Ako na spare. Ziko kwa bedroom ya mama. Aya, na wewe unajua anakuanga huko ama wanafanya kisiri?
Mimi nilimpatanga huko hivyo sometimes back. Hiyo time yenye nilimpata akitoka bafu, hiyo siku nitokea shule nikampata denge alikuwa anakaa na yeye.
So mwalimu anakujanga kisiri siri.
Eh, nimempata tu mara tatu but mimi sijui other than that.
We mwalimu anakujanga kisirisiri ama si kisirisiri?
Anakuja wapi? Unajua kenye unasema wewe?
Oh, kumbe ni ukweli mwalimu analetanga chapati
Wanakuja wapi?
na mashopping.
Hiyo shopping anapeanianga wapi?
Na wewe na chapati unakulanga ama ukulanga?
Upeania wapi? Vizuri sana. Juu ananipeleanga nje.
Mali alisema shopping haezi acha, haezi kataa.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba ni wewe, ushaimwona kwa nyumba?
Eh.
Kwenda huko.
Wewe mnishikie huyu.
Akugonga, ujue kwenye utaenda na mimi sitaki kuona kabisa, sitaki kuona kwangu.
Basi nipatie mtoto wangu, niende na mtoto wangu.
Sikupatii mtu, enda kwa chief. Enda kwa chief, nonsense. Unataka kunionyesha nini hapa?
Kitu nataka mtoto wangu. Mwambie basi anipatie mtoto wangu niende na mtoto wangu.
Ndio mtu ajaribu jaribu uongee hapa uniambie.
Amekataa niende naye, basi anipatie mtoto wangu Kitojo, nitafanya nini? Anipatie mtoto wangu niende nikaanze maisha na mtoto wangu.
Ukaanze maisha. Unajua wewe mwenyewe unajua hata unajua kutafuta unga unatafuta ngwaje.
Nitajifunza.
Unajifunza kiunda hata unajua hata wewe mwenyewe wewe zenye umeishi kukula ulikuwa unajua zinatoka wapi?
Nitajua venye nitaanza.
Ah, okay. Na hapa sasa hivi naomba msamaha, msamaha sijui nitafanya nini.
Kwa sababu ni mtoto wako.
Chukua hiyo kiburi uende nayo. Okay, nonsense.
Niende mtoto wangu basi.
Unajionyesha unajua saa hii sikupatii. Kama unaona umefika miaka inafaa kuja umkujie. Mbogere.
Guo ni ũrĩa gũthiaga. Mkujie uone.
Anasema nini? Mwegere ndio kusema nini?
Ananiambia nimuende atanionyesha.
Nitakuonesha. Eh, si unataka tupatane vizuri utaona. Huko kwenye unalala uende ulale huko.
Mimi kitu nisaidie basi nipate mtoto wangu.
Nikwambie tu kitu kimoja. Hata mkisema mfunge teacher ati kwa sababu mama anataka haki yake, sioni.
Kuna ukweli imefichwa.
Maybe sasa maybe serikali yenyewe iingilie sababu huyu ni mwanafunzi na bado serikali iingilie kwa kutaka kutupa mtoto.
Yes.
But mkasema ati sasa mzazi ndiye atasimamia hiyo kesi.
Kuna ukweli kwa fulani imejificha.
You are doing nothing. You are doing nothing. Nothing you are doing. Huyo atamtoa tu. Hata muulize atoe OB. OB iko wapi?
Nimekwambia iko kwa bag.
Bag, hebu bag yake siko pale.
Sijakuja na bag.
OB iko wapi?
Simesema simu sina, nimeacha. Nilikuwa nataka nikuje na simu kufanya nini?
Those are red flags. Red flags.
Red flags for what? Nini mnataka kuprove?
Huyu mtoto atasaidika aje? Swali tu.
Na mimi simtaki kwangu.
Wewe shosho, kwa shosho yako ni wapi?
Nakuru.
Ni Nakuru. Kwa shosho ni Nakuru. Shosho ya baba ama ya mama?
Ya mama.
Wewe hujui shosho ya baba?
Simjui.
Ndio shosho ya mama. Amejua hii mambo? Mtoto wake atasaidika aje?
Hiyo si shida yangu. Si ako age of age.
Huyo ndo amekuja hapa akiwa anachelewa chelewa. Ukipiga simu anachekaka tu. Hey, hey. Hey, hey, nakuja niko hapa.
Si uko of age. You don't care what happens.
Kumbe anajua kitu anafanya hapa. You know what you are doing as a mother.
No, I know what I'm doing, eh?
You know what you are doing. Kukuja late, you know what you are doing. Ama naongea kama sometimes nafikanga mahali I speak.
Kwani nakuja late, kwani ni ofisi nakuja?
Pia mimi siwezi kubali mtoto wangu afanyiwe kitu kama hii.
Kwani ni ofisi nakuja? Eh?
Mimi sijaona hii kitu ikiwa big deal kwake. Wewe unaona ikiwa big deal?
Wewe uoni ni big deal, wewe uoni ni big deal, si ndio?
Yeye amefurahia. Let me tell you one thing.
Hata uone akiongea kuna venye hata
Amefurahia, amefurahia kufukuza huyo mtoto atoke kwa boma nda alete teacher sasa.
sasa ndio mwalimu.
Akuwe na freedom.
Nda akuwe na freedom hapa.
Sasa hizi siku tumekuwa na mwalimu, si umeteseka?
Nda afukue na mechi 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 mechi.
Naenda kuinua wewe. Unaona unaongea nini?
Mechi asubuhi, mechi jioni.
Achana na mimi.
Unaongea ninaachana na wewe. Unanijua kweli? Unaingilia kenye hujui kwa nini?
Sasa unataka kutafuta mtoto wa pili ama na teacher?
Sasa mtoto amekushinda huko, mtoto wako ameteseka.
Wewe. Wewe.
Achana na director wangu.
Mimi huwezi ni.
Mimi nataka kwenda. Hii ni upuzi mnanifanyisha hapa. Mimi sina time ya kushinda hapa kusimama hapa.
Umeendea mechi.
Acha aendee mechi.
Wachaneni na mimi.
Basi
Na
Sasa tuko na
mwambie niletee mtoto
mtu asijaribu kunisumbua.
tuko na mwalimu wako, nani anaenda kuendea mechi?
wangu.
Enda ukule chapati.
Kwenda huko.
Enda ukule chapati. Mwalimu anakujanga, eh?
Ama Kito pia anaendea Scorpion Kadunga.
Anaendea Scorpion Kadunga. Mwalimu anakujanga kwa nyumba.
Anakujanga home.
Na mbona hii kitu hukusema mapema wewe?
Vitu zingine mimi sizitaka kuexpose mama yangu.
Hukutaka.
Eh.
So imebidi tumefika mwisho uiongee.
Mimi sasa amekataa kunipatia mtoto wangu, hataki niende, mimi nataka nifanyie nini? Mimi nitaishi kumcover up na hata haki about me.
Sasa utafanyaje?
Mimi kitu msamio juu utanisaidia. Sasa juu mimi sijui nitafanya nini.
Sasa mimi nitakusaidia aje?
Mimi wewe jua utanisaidia sasa.
Wewe fanya hivi, wewe uchukue fare, enda kwa shosho yako Nakuru.
Sasa nienda naacha mtoto wangu na nani?
Wewe kutoka hapa mpaka Nakuru ni pesa ngapi?
Kitu naacha mtoto wangu na nani?
Sawa, ama
Nikikupea 1000 utafika Nakuru?
Mimi sijui, nilikuwa nilienda nikiwa mdogo. Mimi hata sijui ni wapi.
Wewe enda Nakuru.
Sina namba yao.
Na mimi nakupeleka kwa police, from kwa police chukua gari enda Nakuru.
Mimi kitu siendi Nakuru, naacha mtoto wangu na nani?
haya basi nakupeleka kwa polisi.
Kama itakuwa kesi ingine basi.
Polisi si anakwanga na free house huko.
Sisi hatuendi na wewe.
Senda free house kwa polisi. Mimi mnasema nini? Si mnisaidie. You started all of this. Si mnitoe out of this basi.
So wewe unataka usaidizi gani? Tusimame na wewe sasa, sisi tusimame na wewe. What do you want?
Atuambie kila kitu.
Number one, nataka nimalize shule.
Nataka umalize shule.
Nimesha register form 4.
Kitu ya pili, kitu ya pili,
Kitu ya pili ni mimi nijue place nitakaa na mtoto wangu juu siachi mamangu mtoto wangu.
kitu ya tatu.
Kitu ya tatu nataka ni huyu mwalimu afungwe. Mama yangu pia achukuliwe justice na children's right.
We? What do you think about it? Ama niongee na my true fans watu wanasemaje?
Ongea na comments za mafans tujue the way forward.
Niongee na my people.
Yes. Hatuwezi jiamulia.
Huyu mtoto ana nini? Mama amenyang'anya mtoto mzee.
Kama mzee ana perform vizuri.
Lakini mzee, na huyu mzee ni kama ni mkali, anajua kukatiana na chapati. Chapati mbili tu. Chapati mbili, chapati moja. Yeye analeta tu chapati na anawacha miwani huko.
Anaacha miwani anaenda. So that arudi jioni aseme niliacha miwani.
Teachers, teacher. Sasa anakuja jioni, anajifanya alisahau miwani. Akikuja jioni anajifanya alisahau miwani. Anaingia mechi.
Scorpion Kadunga.
Kadunga.
So my people, sometimes we make fun so that tusionyeshe that we are in that bad situation, but we are in, sometimes tunaficha white. So what is your comment down there at Kituo Smart KE TV, tuambie mtoto afanyaje? Then kama mama ana support pale, mama amekataa kutoa simu, but sisi hatuwezi kaa na huyu mtoto unless we report. After reporting to mama achukuliwe hatua, mtoto kama mama hatajitokeza akuja aseme ukweli, it's better we report. Ama itakuwaje?
Yeah.
Tumpe last chance.
Last chance.
Tupe mama last chance. Sasa huyu mtoto sasa anaenda wapi?
Mamangu ni mstable.
Do this, enda kwa polisi ama naweza kupeleka uripoti. Polisi wajue kesi venye iko. Umenielewa? Rudi kwa huyo beshte yako. Anaitwa nani?
Sara.
Rudi kwa Sara. Lala hapo tu venye ulikuwa umelala kwa Sara. Uko namba ya shosho nyumbani? Unajua kwa shosho nyumbani?
Nilienda last nikiwa mdogo.
Sasa atajua aje kwa shosho? Na ajui uko anajua ni Nakuru.
Sasa si hapa na akipanda gari asema
Unaona kitu
We, mtu wa kwenu mwenye unajua huyu mtoto nipigie simu. Wa kwenu mwenye unajua huyu mtoto nipigie simu uniambie kama unajua huyu mtoto, kama unajua watu wa kwao. Unipigie mwenye anamjua anipigie simu tuone kama tutajua kwa shosho yake. Yaani kama unajua huyo madamu kwao, huyo madamu mama ya huyu, ukikuwa unamjua nipigie simu, namba yangu iko pale kwa screen, director wakosangi kuweka, ndo tuweze kujua huyu mtoto nyumbani ni wapi, tuone kama ataweza kusaidiwa. Anyway, mimi nimesema thank you whichever time. Lakini tuko sawa ama hatuko sawa?
Mambo iko vulai.
Mambo iko vulai vulai. So mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV. Hivyo ndo kumekuwa. Kama uko na something to comment, comment down there tuone Sheila atasaidikaje. But before that, Sheila, I think you can pass the word to your mother and the teacher there. Pea mwalimu na mamako any piece of word. Tukimalizia, kama kuna kitu ya kuongea nitakupea chance uongee.
Naanza na teacher. Basi, place huko. Mi niko sure for violation of the children right, utatoka haraka. Utakaa huko hivyo. Na tena ni press charges. Na DNA test tutafanya na tupeane proof. And to my mom, ame play hard, amekataa nirudi home. Mom, mi nataka mtoi wangu tu. Lete mtoi then mi nitajipanga kutoka hapo hivyo. Nitajua vile nitafanya, sizishindwa survival. Nitajua vile nitafanya mom. Nimekubeg, nimekubeg usikii. Si ati mom niko na kiburi ama nini, but pia actions zako hazikuanga poa huko mwanzo. Hata hivyo kwangu unafanya vizuri. So mom, mi nilete mtoi wangu and then mi nitajisort huko mbele. Hiyo tu.
So if you are watching and you can say something about the girl, you just say something about the girl, tuone atapata usaidizi aje, sababu hatuwezi mwachilia hivi. Mimi kitu nataka mtu mwenye anajua mama yake kwao, na kama hajui itabidi tutatumia something called reinforcement. Tutaenda kwa polisi, huyu mama achukuliwe ama huyo jamaa. So hatujasema mama achukuliwe kwa sababu ako na makosa. Hatujaona makosa ya mama sana, maybe just sharing. Kama atamkataa kama mtoto wake, juu mtoto hawezi teseka na baada ako shule. So tutaangalia kama hiyo itakuja, we'll just look for reinforcement na tuone itakuwa namna gani. So mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, comment down there na tupatane next time. Bye bye.